Jen John. Viongozi wa chama cha soka wilaya Kinondoni KIFA walioshinda katika uchaguzi uliofanyika Juni 12 mwaka huu wamesema kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka nchini TFF haina meno ya kufuta uchaguzi wa chama cha soka wilaya. Mwandishi wetu Khalid Gangana ameandaa taarifa ifuatayo.
Uchaguzi ya shirikisho la soka nchini TFF kufuta matokeo ya uchaguzi wa chama cha soka cha wilaya ya Kinondoni KIFA mwishoni mwa wiki hii. Maamuzi hayo ya TFF yanaendelea kupingwa na wadau wa soka nchini. Makamu mwenyekiti mpya wa chama cha soka cha wilaya ya Kinondoni KIFA Hamisi Gendaeka na aliyekuwa katibu wa chama hicho Ramadhani Kampira wanasema uchaguzi wa KIFA ulifuata kanuni, taratibu na sheria za uchaguzi za KIFA na kusisitiza kama TFF wataendelea na uamuzi wao huo watakata rufaa au watapeleka shirikisho hilo mahakamani.
TFF wao kufuta uchaguzi sio mwisho, sio daraja la mwisho kwa wao. Tutatazama sheria inasemaje, tutakwenda kwenye vyombo vingine vya sheria. Kikubwa tu mimi nawasisitiza walofikia hatua ya kufuta uchaguzi, kwanza wao wenyewe wajitathmini.
Uchaguzi ni sehemu mbili, lazima kuna kuwa na upinzani. Kwa hiyo wewe usichukulie barua tu nani moja sehemu moja, alafu waondokane na haya mambo ya interest kwamba huyu akiingia anipigii kura DRFA, huyu akiingia anipigii kura TFF. Na hapo ndo tatizo kubwa lipo hilo hapo. Sasa waachane nayo hiyo, waangalie watu wa nyuma wanavyoathirika. Umeona hicho kitu bwana? Hii huyu atanipigia kura DRFA, atanipigia kura TFF, waondokane nayo. Umeelewa? Sasa wafanye kazi, watu wacheze mpira.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas anasema uamuzi wa kamati ya uchaguzi ya TFF unalenga kutoa haki sawa kwa wagombea wote wa uchaguzi wa KIFA.
Uchaguzi utarudiwa ndani ya mwezi mmoja na wagombea wale wale wawe wale wale, asiongezeke mtu akasema kwamba huyu labda amepachikwa, unless otherwise, kwa sababu labda mtu ana haki yake akasema mbana, mimi upande wangu naamua kukaa pembeni, siwani, labda itokee hivi. Wale wale, na kamati ya uchaguzi iwafanyie usaili, ijiridhishe, uchaguzi uitishwe, waende kufanya uchaguzi, wapate viongozi wao, mpira uchezwe.
Tayari chama cha soka cha mkoa wa Dar es Salaam DRFA kimetoa taarifa ya kupinga uamuzi huo wa TFF wa kufuta matokeo ya uchaguzi wa KIFA na kusema kitendo hicho ni kuua demokrasia ya vyama vya soka vya wilaya nchini. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.